Sasa katika maisha ya kawaida nimekuambia kwamba kila mtu ana kusudi la Mungu ambalo Mungu amemuumbia. Sasa unaweza ukalijua kusudi lako lakini pia usiliishie kusudi. Lakini pia inaweza ikawa Mungu amekuumbia kwa kusudi fulani lakini pia usilifanye lile kusudi. Kwa hiyo kujua tu kwamba nimeumbiwa kusudi hili haina maana ya kwamba inatosha tu kwamba itatokea tu from nowhere umeliishi lile kusudi. Hapana, nimekwambia kuna mazingira. Lakini pia Mungu anaweza akawa pia amekuumbia kusudi fulani kuliishi, lakini kama wewe pia hujijui kama uliumbiwa hilo kusudi kuishi, pia unaweza ukaishi tu kwamba umeishi miaka kadhaa, lakini nyuma hapo hakuna ambacho umekifanya. Kwa hiyo Mungu amemuumbia kila mtu kusudi, liko kusudi la Mungu. Sasa ukijitafuta, ukijiweka vizuri na Mungu ili ulijue hilo kusudi, inawezekana na unaweza ukafanya vitu vikubwa kabisa ambavyo Mungu amevikusudia. Sasa siku zote ukishindwa wewe kujitambua utatambuliwa, na ukishindwa wewe kutumika lazima utatumikishwa, yani au utatumiwa kwa maana nyingine. Ukishindwa kulitambua kusudi lako, basi kuna uwezekano ya wewe kutumika kuyatimiza makusudi ya watu wengine au kufanyika tu msaada kwa watu wengine kuyaishia makusudi ambayo Mungu amewaishia, na mwisho wa siku wewe ukabaki tu kama uliishi tu kwamba uliishi tu duniani kwa miaka kadhaa, lakini hakuna kitu ambacho umekifanya. Kwa hiyo sina maana ya kwamba ukilitambua kusudi na ukaliishia hautaweza kufanyika msaada kwa wengine. Hapana, utafanyika msaada kwa wengine, lakini bado utakuwa ukiliishia kusudi lako ambalo Mungu amekuumbia wewe kuishi hapa duniani. Kitu kingine ambacho natamani kushare ni kwamba kuna uhusiano kati ya majira na kusudi. Yaani uhusiano kati ya majira na kusudi, uhusiano kati ya wakati na kusudi. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Nitarudia hapa, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Sasa neno wakati kwa Kiingereza linatumika kama neno time. Na anasema kwa kila na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Chini ya mbingu ni wapi? Maanake chini ya mbingu tunazungumzia ni duniani. Na tuliposoma katika kile kitabu cha Mathayo 6:10 imesema kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile kule mbinguni. Umeona? Sasa hapa katika huu mstari wa kwenye kitabu cha Mhubiri anasema na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, maanake hapa duniani. Kwa hiyo tunayazungumzia maisha hapa duniani ambayo yanatakiwa kuendana na vile ambavyo tumeandikiwa mbinguni, tumeandikiwa katika ulimwengu wa roho. Sasa Biblia inasema hivi, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, maanake nyuma ya wakati, katika kila wakati nyuma yake kuna kusudi la Mungu. Ndio maana ukisoma hata Biblia katika maeneo mengi utakuta ilipowadia wakati fulani alifanya kitu fulani, maanake kwenye ule wakati then nyuma yake kunakuwa kuna kusudi. Kwa hiyo wakati wote ambao Mungu anakupa duniani, maanake nyuma ya hapo kuna kusudi. Kwa hiyo hatupo tu duniani kwamba tupo tu, nyuma yake kuna kusudi. Ndio maana utasikia mtu labda aliishi kwa miaka kadhaa, aliishi kwa miaka 20, maana kumbe maisha pia yamebebwa na kitu kinaitwa wakati. Kwa sababu gani? Miaka inapatikana kuanzia kwenye siku. Siku moja tunajua kabisa mwezi una wiki ngapi? Una wiki 4. Na hizo wiki 4 ili iwe wiki moja tu kwanza inachukua siku. Sasa siku hiyo pia tayari inaingia kwenye swala la wakati. Kwa hiyo ndani ya wakati kuna kusudi nyuma yake. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ule mstari wa mlango wa kwanza, ukianzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 5, lakini nitaenda mstari direct ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Ukisoma kuanzia ile Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, kwenye ule mstari wa kwanza Biblia inasema kwamba hapo mwanzo nchi ilikuwa ni ukiwa na utupu. Alafu Roho wa Bwana, giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji, Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Alafu Mungu akasema kwenye mstari wa 3 sasa Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Alafu Biblia inasema kwamba Mungu akatenga nuru na giza, akaita nuru mchana, akaliita giza usiku. Alafu ikawa siku moja, ikawa mchana, ikawa asubuhi, ikawa siku moja. Mungu kabla hajaanza kuumba vitu vingine vyote alitengeneza kwanza wakati. Kwa sababu ukiona hapa kwamba unaona kabisa alisema iwe nuru, alafu ilivyokuwa nuru akaitenga na giza, akaita nuru mchana, akaita giza usiku, alafu ikawa ile giza ikawa ni usiku, amini nuru ikawa ni Asubuhi, tukaipata siku moja ambayo hiyo siku moja ndo majira, na tunajua kabisa ili kuwe kuna mwaka lazima kuwe kuna mwezi, na ili kuwe kuna mwezi lazima kuwe kuna wiki, ili kuwe kuna wiki lazima kuwe kuna siku. Kwa kitu cha kwanza Mungu alichokifanya, aliumba kwanza wakati. Umeona kwa nini Mungu aliumba kwanza wakati? Kwa sababu alijua kabisa, yani nyuma ya wakati, tunapoutazama wakati, nyuma yake kuna kusudi. Sasa mara nyingi watu wengi tumekuwa tukipishana na kusudi, tumekuwa tukipishana na wakati, tumekuwa tukipishana pia na majira. Sasa tunakuja kufanya vitu nje ya majira yake, tunafanya vitu nje ya wakati wake. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Yoeli ya kwamba nami nitarudishia ile miaka iliyoliwa na madumaru na tunutu, jeshi langu kubwa. Kwa kumbe kuna wakati adui ana tabia ya kuiba muda, ana tabia ya kuiba nyakati ambazo Mungu alikuwa amekusudi ufanye kitu fulani. Kuna vitu Mungu anataka ufanye katika huo umri ambapo anajua kabisa ukiwa na umri mwingine au ukiwa mzee utashindwa kuvifanya hivyo vitu. Kuna vitu unatakiwa ufanye saa hizi ukiwa labda ni mtoto, kuna vitu unatakiwa ufanye ukija kuwa kijana, kuna vitu unatakiwa uje kufanya ukiwa mzee. Sasa inashangaza pale ambapo unakuwa mzee unataka kufanya vitu vya utotoni. Kwa hiyo kumbe kuna uhusiano kati ya wakati, kuna uhusiano kati ya majira na kusudi. Kwa hiyo kwa namna nyingine ya kwamba kila wakati ambao Mungu anakupatia kuishi, maanake nyuma yake kuna kusudi. Maanake kila wakati, kila siku ambayo Mungu anakupa kuishi, hiyo siku moja ambayo ni masaa 24, nyuma yake kuna kusudi la Mungu. Ndio maana unasikia mtu aliishi kwa miaka 30, maanake aliishi kwa miaka, kumbe maisha pia ni nyakati. Kumbe maisha ni kipindi cha nyakati ambazo mtu ameziishi hapa duniani.